Assalamu alaikum warahmatullahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad, amma ba'd. Amma baada, watazamaji na wafuatiliaji wa NADUA Online TV, nikwambie ninapofundisha somo langu la aina lolote, sawa, aina yoyote ambayo ninalokufundisha, ujue nimeamua kufundisha mwanzo mpaka mwisho. Tukumbuke sisi ni wanadamu na wakati tuliokuwa nao unahesabika. Huenda leo kawa ndo siku yangu ya mwisho, ima kesho ndo siku yangu ya mwisho. Kuna wengine haya masomo watakuja kuyaona wakati mimi mwenyewe nimeshakutangulia. Kwa hiyo usiwe na shaka na kile ambacho nilichokufundisha. Hii ni sadaka tunjaria, ni sadaka ambayo inaendelea. Kwa hiyo wewe unapoona somo langu, jitahidi kulitumia ama kulisikiliza kwa umakini kabisa, litakusaidia kwa ile tatizo ambayo nililokuelekeza. Sawa sawa. Watu wenye kusalitiana, sawa sawa. Unapenda mtu, yeye anakupa changamoto mbalimbali. Inawezekana wewe una mume wako, mume ana mitihani, anashindwa kutulia kwenye ndoa yake, anaanza kutafuta tu watu, aonga pesa, mnashindwa kuishi kwa amani, magomvi mbalimbali na vitu vingine vinavyofanana na hiyo. Sawa sawa. Njia zipo, wazee wametufundisha mambo mengi sana. Miongoni mwa njia ambao huwa napenda kuitumia na kuwaelekeza watu sana sana, tutumie mizizi miwili katika miti miwili tofauti. Sawa sawa. Mizizi hiyo ni mzizi wa mti wa mchekea na mzizi wa mti wa mtunguja. Mtunguja huu una miujiza mingi sana, na mchekea na wenyewe una miujiza mingi. Angalia katika masomo yangu ya mchekea, utaenda kujifundisha mambo mengi mazuri. Sawa sawa, yako masomo mengi na mtunguja nimefundisha, lakini leo nataka nikuongezee tu yale ambao baadaye katika mchanganyo wa hizi dawa mbili. Nenda kwenye mti wa mchekea na sadaka yako ya udi ama hela yoyote kama 100, yani hela ya sarafu, katupe pale, omba, chukua, omba, nimekuja kufuata dawa ya kitu fulani, nataka dawa ya mvuto wa mapenzi, nataka fulani fulani. Kama mume wako ama mtu unakaa naye miaka inaenda akuoi, basi nenda pale, nenda kaombe Mwenyezi Mungu, nataka hivi na hivi na hivi, mambo yataenda. Na hivyo ukifika kwenye mti wa mtunguja utaomba kama nilivyokukusudia, ulivyokusudia wewe mwenyewe. Ukisharudi utasaga ile mizizi yao, yani utachukua, utaitengeneza vizuri, utaiosha, utasaga kwenye jiwe safi, tafuta jiwe zuri, saga ile dawa upate unga walau kijiko kidogo tu, sawa, kati ya mizizi yote miwili, alafu utachanganya na utasaga asali au sukari, utaitwanga kidogo, utaisaga, utaweka mule ndani, sawa. Ukipata na alafu kisha yule muhusika aweke na mate yake kidogo, aweke katika ule mchanganyiko wako, alafu hiyo dawa yako isomehe bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim mara 786, 786, so sawa, mara 786, 786 utaisoma hivyo inshallah. Kwa hiyo ukihitaji sasa yule mtu ambaye wewe unamhitaji, kwa mfano mimi labda Mwalimu Libuka namhitaji labda fulani, labda mwanamke fulani nataka anipende ama nimtulize, ana tabia fulani mbaya, ananisaliti, mingine wenyewe mnajua mnaowapitia. Sasa mimi nakusudia hapa kutengeneza ndoa ama kutengeneza mtu akuoe ama kutengeneza mtu akusikilize akukubali. So sawa, utaisoma hii bismillah kila unapofika 100. Sasa sawa, weka nia. Wewe pili, wewe sijui Latifa, sijui wewe Amina, nataka kuanzia sasa hivi unipende, unisikilize. Akili yako, mawazo yako yawaze kwangu. Usihangaike, usifanye hivi, usifanye vile. Mimi wako sijui nakupenda hivyo na vile. Kwa hiyo ukishamaliza kuweka nia yako, utaipuliza ile dawa. Kama wewe unamsomea mtu, wewe utaishia tu kupuliza, alafu mwisho utamwambia yule mwenyewe aweke nia. So akishaweka nia atafanya vipi? Ataweka, atatema tema mate kidogo pale, alafu utachukua kijiko utachanganya zile dawa, nenda kapike chakula chochote ama weka kwenye juisi aina yoyote au aina yoyote. Kama mtu anapenda chipsi, nenda kwenye duka la chipsi, chukua yai, vunja, tia mule, tengeneza chipsi kuku, si chipsi yai, mpe ale. Wallahi suma wallahi, akila mara moja atakung'ang'ania miaka 1000, wala ukana la ataishu after miaka 100 au 1000. Ingawa hatoishi mpaka miaka hiyo 1000, lakini mtu atakupenda zaidi ya miaka 1000. Angalieni msifanyie wanawake za watu wala msifanyie wanaume za watu, kwa sababu hatujatengeneza Ama haijakuja elimu ya tiba kwa sababu kwenda kuharibu maisha ya watu. Sawa sawa. Hivyo ni kwa si sana sana sana, na wafundisheni katika la kheri, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ni shahidi kwa kile ambacho tunakizungumza. Afwa minkum, ndugu zangu wale ambao hawajajiunga kutoka group la WhatsApp, natuma neno niunge. Kuna namba zangu za simu ambazo unaziona katika TV yako. Lakini kwa wewe ambao hujapata vitabu vyangu, vitabu unaweza ukavipata hata kwa njia ya PDF, kwa mambo mengine tofauti tofauti. Lakini kwa wale ambao wapo Kenya watafika pale Mombasa, vitabu hivi wataweza kuvipata. Dar es Salaam Mbagala Zakhem, kwa mikoani sehemu nyingine tofauti tofauti unaweza kuwasiliana nami mwenyewe nikajua jinsi gani naweza kukusaidia. Pata vitabu, acheni mambo ya ubabaishani. Sasa hakuna elimu bila vitabu. Haya mambo nawafundisha hapa ni somo leo nafundisha somo moja, lakini ndani ya vitabu vyangu nafundisha zaidi ya mambo 1000. Ni mambo mengi sana huwa naandika. Kwa hiyo ukisoma Kifumbasi nafundisha, kusoma sijui Qur'ani aya fulani, tarasimu hivi na hivi, utaandikaje, utaandika saa ngapi, utafanya bukhuli vipi, ni mambo mengi. Lakini waambie msikose kufuatilia Nadua Online TV. Lakini kwa wale ambao watapenda kuangalia mambo mengine malibuko, unaweza kufuata Mzazi Film pale inshallah taala. Andika tu Mzazi Films, utaweza kuona kazi nyingine pale. Subscribe, like, share na comment, utaenda kuona mambo mengi. Niwatakieni masomo mema na maandalizi mengine ya kuona masomo ambayo yalikuwepo. Afa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.